Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi nataka mjue hivi watu wa Kamukunji, sisi wote ni ndugu moja, na mimi nataka muelewe ya kwamba Waswahili wanasema ahadi ni deni, na dawa ya deni ni kufanya nini? Si dawa ya deni ni kulipa. Niliwaeleza watu wa Nairobi tutabadilisha hii city yetu. Hapa Nairobi kwa sasa tunajenga nyumba ya wananchi wa Nairobi ya social housing na affordable housing, manyumba 110,000. Na tumeanza kutoa watu wa Nairobi kutoka slums. Sasa tunawapandisha kwenye magorofa, waishi mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, mahali kuna dignity. Na hiyo kazi ni ya kazi ya miaka 2. Hiyo kazi itaendelea kwa miaka 15, 20 ijayo mpaka Nairobi ibadilike. Nairobi hoye! Tumeelewana? Pia hapa Nairobi tunajenga soko 16 mpya. Soko 16 mpya inaendelea. Zingine soko 8 ziko njiani, kwa sababu tunataka kuhakikisha wafanyabiashara wa Nairobi wanafanya biashara mahali kuna maji, mahali kuna choo, hawasumbuliwi na jua, hawasumbuliwi na mvua, wanaendesha biashara yao mahali kuna cold room, mahali kuna storage, mahali kuna stall sawa sawa, ndio Nairobi iweze kusonga mbele. Nairobi hoye! Sikizeni bwana, hapa Kamukunji leo tuko na kiwanja ya kucheza mpira ya vijana wetu, tuko na kiwanja ya basketball, tuko na kiwanja ya netball, tuko na library, tuko na social hall, tuko na vifaa zingine nyingi. Hapa tutawajengea amphitheater. Watu wa Nairobi wataishi kama watu wa London na Singapore, kwa sababu tumepanga hii dunia sawa sawa. Nairobi hoye! Nilikuwa hapa kwa soko ya Gikomba na niliwaeleza watu wa soko ya Gikomba, ile soko tunamalizia, tutahakikisha ya kwamba wale wafanyabiashara wanafanya kazi juu ya sewage, wafanyabiashara wanaofanya kazi juu ya sewage, sasa tutawapatia stalls mzuri mahali kuna heshima vile vile. Na hii mahali nimesema, hii mahali yote ya mabati hii mahali inatembea sewage, tutajenga soko mpya ya shilingi bilioni 10 na bilioni 5, soko ya ghorofa 7, ili tu hao wafanyabiashara wote, wafanyabiashara ya chakula, wafanyabiashara ya nguo, wafanyabiashara wa samaki, wafanyabiashara wale wengine wote, hapa tunajenga national market. Wafanyabiashara kutoka sehemu yote ya Kenya watakuja kuchukua bidhaa zao hapa, kwa sababu hii ndio soko ambayo itasaidia Wakenya wote. Gikomba hoye! Gikomba hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale jamaa watuletee vitimbi na sarakasi? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni bwana, katika hii Kenya iko vikundi viwili. Iko kikundi ya kazi bila break na iko kikundi ya kelele bila kazi. Nyinyi watu wa Gikomba mna support gani? Muko ile ya kazi bila makelele? Vikundi ni ngapi? Vikundi ni mbili. Kazi bila makelele na kelele bila kazi. Nyinyi watu wa Kamukunji mko grupu gani? Ile ya kelele bila kazi ama ile ya kazi bila kelele? Ya kazi bila kelele. Hebu nione wale wanasema kazi bila kelele, kazi bila kelele, kazi bila kelele, kazi bila kelele. Basi mimi nataka niwaambie watu wa Kamukunji, Vile nilitangaza jana, hii Nairobi tutawaongezea pesa ya serikali ya kitaifa kuunganisha na county government yetu. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, mimi niko na kazi ya kutosha, sihitaji kufanya kazi Nairobi County. Mimi niko na mamlaka ya kutosha, sihitaji mamlaka ya Nairobi County. Mamlaka ya Nairobi County itabakia na governor na county assembly na watu wa Nairobi. Ile kitu tutafanya ni kusaidia county yetu ya Nairobi, kwa sababu county ya Nairobi pia ni capital city ya Republic of Kenya. Na sababu hiyo tutaweka pesa ya kusaidia kujenga mabarabara zaidi, pesa ya kusaidia kuleta maji zaidi, pesa ya kusaidia kuweka sewage system zaidi, pesa ya kusaidia kuweka mataa katika mji wetu wa Nairobi, tuondoe giza, tuondoe uhalifu, kuwe na usalama, watu wa Nairobi waendelee. Pesa ya kusaidia mji wa Nairobi kuondoa takataka. Hatutaki takataka katika mji wa Nairobi. We want a clean, a decent, well lit capital city of Kenya in Nairobi. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee na kazi. Kwa hivyo watu wa Kamukunji mnasemaje? Ati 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 mnasemaje? Basi wacha nimuite gavana wetu. We gavana, sema maneno hapo kidogo. Si hapa kulikuwa na takataka mingi, si ndio? Lakini si mnaona inabadilika sura? Mnaamini ile Singapore nilisema tutafika? Kwani mnafikiri Singapore imekaaje? Si ni namna hii tu? Yes. Hii Kenya yetu hii tutaibadilisha. Sawa sawa. Na mimi nataka mjue hivi, si ndio? Nyinyi ndio mmetusaidia kufanya hii kazi. Wakati nilisimama katika huu uwanja, si ndio? Hapa ndio tulianzisha mambo ya Climate Works. Na niliwaambia siku hiyo ya kwamba kwa mapenzi ya Mungu kufikia mwaka ujao tarehe 15 Januari hii dunia itakuwa imebadilika. Si mnaona sasa ni mwaka moja? Si bado tuko na mwaka moja ingine? Hii dunia itabadilika ama haitabadilika? Si imeanza kuonekana sura yake? Si vijana sasa wako na kiwanja ya kucheza boli? Si tuko na kiwanja ya basketball hapa? Si tuko na mali ya library hapa? Na mahali ya kufanya biashara? Ama mnasemaje? Sikizeni. Tuko na vijana 45,000 kama nyinyi wanafanya kazi katika hii Climate Works. 45,000. Nyinyi mnanielewa? Vijana wa hii Nairobi. Na mimi nawahakikishia hata tukimaliza hii kazi mwaka ujao, mimi naandisha ile Ngong River. Nyinyi mtarudi huko kufanya kazi. Mambo bado bwana. Hii Nairobi bado inataka kufanyiwa kazi miaka 15 20. Mpaka tubadilishe hii Nairobi ikae city ya kisasa. Mnanielewa? Jana nimetoa pesa ingine ya serikali bilioni 80 ya kubadilisha hii Nairobi. Hapa nyuma, najua wakati tulisema ya kwamba tutafanya hii kazi, wengine wakatuambia sisi ni waongo, wakatuambia sisi haiwezekani, walituambia hiyo ni mzaha. Leo mnakiona hapa na mambo bado. Nyinyi mnanielewa? Mambo bado. Mwambie watulize boli. Ama namna gani? Mambo ni mosmos. Mambo ni mosmos. Si namna hiyo? One commitment I give to you. Hii Nairobi tutaibadilisha. Sasa hii Nairobi River hii imekuwa ni mto wa kubeba takataka na sewage. Lakini tumesema hii Nairobi tutabadilisha.
Hapa tutajenga maduka, hapa tutajenga mashule, hapa tutajenga makao ya wananchi, hapa tutajenga mahali ya kufanya biashara. Tutaibadilisha mambo ya sewage na takataka tutaondoa hapa, itakuwa environment ya wananchi kuishi. Na wale watakaofanya kazi hiyo ya kubadilisha hapa ni nyinyi vijana. Vijana muko? Vijana muko? Unajua tuko na viongozi wengine wakiona vijana kama nyinyi wanaona kama ni goons. Wanaona kama ni watu wa kutumiwa, sijui bloggers. Wanaona hata kama nyinyi ni watu wa kupiga tu kura peke yake. Si nyinyi mko na nafasi yenu Kenya? Si mnataka kufanya kazi? Si mnataka kufanya biashara? Si mnataka kujiinua? Hapo ndio mimi na nyinyi tunakutana. Wale majamaa ni watu wa kelele bila kazi. Sisi tunasema hapa ni kazi bila kelele. Ama hapa ni kazi bila, wale majamaa ni wa kelele bila. Bwana. Ama mnasemaje? Mnasema tuendelee? Tuendelee na kazi. Mkimaliza hii nipange ingine. Na hiyo mkimaliza nipange ingine. Mpaka Nairobi ibadilike na Kenya ibadilike. Hebu nione wala wanasema tupangane namna hiyo. Si mnaona gavana Ray hapa? Huyu Sakaja si yako hapa? Si Jalango yuko hapa? Huyu Jalango mnapanga namna gani? Mnasema tupangane namna hiyo? Kwa hivyo niko na Musalia Mudavadi hapa, mpigeni makofi huyu MM. Niko na mama wetu wa county, Mama Passaris, mpigeni makofi. Niko na PS wangu bwana Hinga ambaye anasimamia hii kazi. Niko na mama wetu Mama Wanjiru, mpigeni makofi. Bishop wetu. Niko na Karen Nyamu hapo. Niko na MCS wetu hapo, wapigie makofi. Niko na waziri wangu Alice ambaye anasimamia hii kazi, mpigeni makofi. Niko na governor wetu bwana Sakaja. Niko na huyu commissioner. Niko na bwana Omolo ambaye ni PS wetu, MCA. Si governor atusalimie.
Haya, ni aje? Wapi mbwekse ya rais bana? Mbwekse ya rais. Your Excellency, ndio hiyo. Mnaambia rais aje? Mnamwambia aje? Your Excellency, you have another 45,000 young people ambao kila siku wanajua watapata chakula, wanajua wako na kazi because of this river program. Thank you so much. Na hao ambao wameandikwa wanashirikiana na wale wetu wengine ambao wako kwa hii kazi. Tunaambia rais asante, si ni kweli? Na sisi tutafanya kazi pamoja. We know what we are doing is the right thing for our country, is the right thing for Nairobi and the right thing for the future of this city. Tuendelee kushirikiana na mdosi.